Karibu sana mtazamaji wa channel hii, ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutoka Mwanza. Katika tafakari ya leo, hii ni sehemu ya pili ya tafakari ambayo tumeanza jana. Kama unaangalia, hii ni sehemu ya pili, na dira ya tafakari yetu ya kila usiku tunapoenda kulala itakuwa ni Malaki 3:13 mpaka 18. Naomba niyasome maneno hayo. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno gani juu yako? Kwa namna gani? Mmesema kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa tunasema ya kwamba wenye kiburi ndiyo walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio wanaoponywa. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, nami watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe anayemtumikia. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia Mungu. Haleluya! Mungu anasema, mmesema maneno magumu juu yangu. Kama mwanadamu, unapoona watu ambao hawamchi Mungu, hawamtii Mungu, wanafanikiwa, wana afya, unajiuliza, mbona mimi namuomba Mungu, nafunga, natoa zaka, sipati majibu, sipati mafanikio? Hii ni hali ya kawaida. Huu ndio wanadamu, na Mungu angependa haya maneno unaoyasema moyoni mwako uyapeleke kwa Mungu katika maombi, kwa maana mawazo yako Mungu anayasikia, sio maneno tu, na mawazo yako Mungu anayasikia. Kwa hiyo basi lazima utambue kwamba Mungu ana makusudi makubwa juu yako. Ili uweze kuona makusudi ya Mungu yanatimia kwako, kubwa ambalo unapaswa ulifanye ni uwe mtu wa kutubu dhambi zako mara kwa mara. Kwa maana katika Isaya 59 Mungu anasema, mkono wangu sio mfupi hata uwe ushindwe kuwasaidia. Twende pale kwenye Isaya 59. Isaya 59. Sasa maneno haya tutakuwa umeshawahi kuyasikia. Isaya 59 mstari ule wa kwanza, Mungu anasema hivi, jamani, dhambi zenu ndizo ambazo zimewaponza. Dhambi zenu ambazo hamjatubu, hizo ndizo ambazo zimewaponza. Isaya 59 mstari wa kwanza inasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka na hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione, na hataki kusikia. Naona unaomba lakini Mungu hataki kusikia kwa sababu hujatubu dhambi zako. Kwa hiyo ni muhimu sana, kama vile unavyonao unapokuwa umechafuka, ukumbuke kwamba unapokuwa umekosea kwenye mawazo yako, maneno yako na matendo yako, utubu, kwa sababu Mungu anasema kwamba atawasaidia wale waliotubu. Isaya hiyo 59 mstari wa 20. Isaya hiyo hiyo 59 mstari wa 20 kuna maneno haya. Isaya 59 mstari wa 20 kuna maneno haya, sikiliza. Na mkombozi atakuja Sayuni kwao waachao maasi yao katika Yakobo, asema Bwana. Naona anasema na mkombozi, msaidizi anayekusaidia kufanikisha, asema atakuja kwao wanaoacha maovu yao, maasi yao. Sasa Biblia ya Kiingereza inasema kwamba to those who repent, wanaotubu. Mtazamaji, kila usiku unapoenda kulala, tafakari, umetubu dhambi zako zote ulizoziwaza kusisema mchana mzima. Inatakiwa kila unapokosea utubu pale pale, usisubiri Jumapili au usisubiri jioni. Sawa, usisubiri, pale pale unapokosea, kwa sababu hujui saa wala siku Ambayo Mungu anataka akuonyeshe mahali pa kuletea mafanikio, mahali pa kuletea ufumbuzi wa matatizo yako. Hujui ni saa walipi aliyopanga. Tutaona kesho kwenye tafakari ya kesho kama Mungu ana ratiba zake, sawa, za kuletea baraka, ana ratiba zake. Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba kila siku inaenda kwa Mungu. Uwe mtu wa toba ili aifanikishe njia yako, usiwe mtu wa kulalamika. Nimesema haitazidi ya dakika 5, zimezidi sekunde 27. Mungu akubariki katika tafakari ya usiku huu, mkalale salama wewe na familia yako. Mungu awabariki. Amen.